Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله: قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. Tuendelea na darasa ya kitabu cha Al-Adhkar. Tuko katika mlango wa fadli salami wal amri bi ifshaihi, mlango wa fadhila za kutoa salamu na kuieneza salamu. Kila wanapokutana watu watoleane salamu. Warawaina fi sahih Muslim, na tumepokea katika hadithi sahihi ya Imamu Muslim rahimahullahu, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, na tukana Abi Huraira radhi Mwenyezi Mungu mtukufu zaidi yake, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa sallam, la tadkhulul janna, hamwingii peponi nyinyi, hata tu'minu, mpaka muamini. La tadkhulul janna hatta tu'minu, hamwingii peponi mpaka muamini. Ni sharti kuingia peponi mtu kwanza aamini, amwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na imani zote zilizotajwa kwenye akida zile, imani sita zile, kama alivyosema mtume kumjibu Sayyidina Jibril. Mtume salam alimjibu Sayyidina Jibril, alimuuliza Mtume salam, mal iman? Akasema antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Naam. Tayeb. Basi la tadkhulu jannata hatta tu'minu, amwingie peponi mpaka muamini. Wala tu'minu, wala hamuamini nyinyi, hatta tahabu, mpaka mpendane. Ile musharaka, mpaka mpendane, si baadhi tu wapende wenzao, wenzao wasiwe na mapenzi na musharaka, huyu ampende huyu na huyu ampende huyu. Wangu imerudiwa mara mbili, hatta tahabu iko mara mbili au mara moja tu hiyo hatta tahabu mara mbili. Nasema hivi, baada la tadkhulu jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu, alafu irudia tena hatta tahabu, imerudia mara mbili kwenu. Haya basi, kitabu changu imerudia mara mbili. Kisha akasema Mtume sallam, awala adullukum, hivi siwajulishi nyinyi, ala shay'in, juu ya kitu, idha fa'altumuhu, mkikifanya kitu hicho, tahabbtum, mutapendana. Naam, Mtume sallam akamwambia hapa, ilikuwa natakiwa wajibu asema bala, tujulishe, lakini takdiri yake kama kwamba umemwambia hivyo. Kisha akasema afshu salama bainakum, tawanyeni salamu kati yenu, enezeni salamu kati yenu, kila mnapoonana mtumiane salamu. Sio tena salamu kila wakati bana, salamu kila wakati, ndio alivyosema Mtume salam. Sisi tumeshana mimi na wewe mshoro huu na huku pia, ndio alivyosema Mtume salam. Ufahamu eh? Sisi binadamu tunakwenda kwa akili zetu, kila mmoja na akili yake, na hii dini haiendi kwa akili. Tatizo kwa kweli, hii dini haiendi kwa akili, hii dini inakwenda kwa mipangilio iliyopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye imeshukia kwa Mtume za salam, na Mtume akatufikishia sisi. Kwa hivyo hatuna budi tuifuate mipangilio hiyo, tusiende na hawa zetu.
Basi tawanyeni salamu kati yenu. Inaonyesha kutawanya salamu, kueleza salamu haipatikani mpaka kwanza watu waamini, kisha haipatikani kuamini mpaka watu wapendane. Wakisha kupendana ndio itakuja hiyo salamu. Salamu haitoki bila mapenzi. Ikitoka salamu bila mapenzi ndio inaleta kero hiyo. Inaleta kero salamu kama hiyo. Kwa salamu bwana sijui hivi tu bwana. Salamu sijui. Lakini wakiwa washakuwa wanapendana basi salamu yule anayepewa anasikia raha, anayetoa anasikia raha. Kwa sababu gani? Wana imani, wana mapenzi. Hivi kukosekana hivyo inakuwa tena ingia bugdha tu. Salamu za kweli inakuwa. Manake kuamini kwenyewe manake imani kamili. Sote tunajidai kwamba ni waumini, si ndio? Lakini imani kamili haipatikani, ndio maana yake. Haipatikani imani kamili, patikani hamwingii peponi mpaka mtu ana imani kamili. Na imani kamili ikipatikana haiwezekani kuamini mpaka mpendane, ndio imani kamili inapatikana. Na mkipendana hapo ndio mtatuliana salamu. Tayeb. Warawaina, na tumepokea fi Musnad ad-Darimi, katika Musnad kitabu cha hadithi cha huyo Imam ad-Darimi, wa kitabai Tirmidhi wa Ibn Majah, na vitabu viwili wa kitabai baina fataha hiyo, sio kitabi, wa kitabai maana ilikuwa kitabaini, muondoshwa nuni kwa sababu ya idhafa. Wa kitabai Tirmidhi wa Ibn Majah, na vitabu viwili vya Imam Tirmidhi na Imam Ibn Majah, vitabu vitatu, Musnad ad-Darimi na kitabu cha Imam Tirmidhi na Ibn Majah rahmatullah alaihim, wa ghairiha, na vitabu vingine musnad nyingine, bil asanid al-jayyida, kwa isnadi za kuwa jayyid, isnadi ni wale rijali man. An Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu, na ndokana na sahaba mtukufu Abdullah bin Salam, huyo alikuwa Myahudi huyo, katika Mayahudi tena wale ahbar, mwanachuoni huyo alikuwa kahifadhi Taurat na Injili, huyo Abdullah bin Salam. Kuna mmoja katika Mayahudi alifanya vituko, aliiba nafikiri, iba akafanya kadhia ya kupigwa hadi kwa fupi, ima ameiba, ima sijui kufanya zinaa, na bila min dhalika. Basi wakaja kwa Mtume sallam, kesi ikaletwa ile kwamba hawa huyu hukumu yake hivi, ma itakuwaje, wanataka kufanya ile Uyahudi wao. Akamwambia kwani yeye kitabu chenu kinasemaje? Sisi hukumu yetu tunasema, fikiri ilikuwa kaiba, hukumu yetu sasa katu mkono. Yeye hukumu yetu inasemaje? Oh, wakaanza kuisoma ile Taurati. Na hapo Abdullah bin Salam alikuwa ameshasilimu. Wakaisoma, walipofika kwenye kifungu kile kinachozungumza hadi, wakakiruka kile. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ummi, hasomi wala haandiki, hasomi kilichoandikwa wala haandiki. Sasa wakataka kumfanyia ubaranganya, kutaka kumbabaisha. Sasa huyo Abdullah bin Salam yupo, akamwambia Rasulullah, hawa wamekiuka na yeye kahifadhi ile Taurati. Hawa wamekiuka, wameruka hii. Hapa kuna kadhia kadha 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 kadha. Akamwambia sikizeni nyinyi. Lao alikuwa ameiba Fatma binti Muhammad pia basi ningemkata mkono wake. Hii hukumu yake ni hivi. Kwa hivyo wakatahayari. Kwa hivyo huyu alikuwa ni mwanachuoni huyu Abdullah bin Salam. Kamueleza humu ndani. Huyu ismuhu ismu walidi, jina la babake anaitwa Salam Al-Harith Al-Israili. Unaona, katika Bani Israil. Bani Israil ni ukoo unaorudi kwa Nabii Yaqub. Yeye ndio jina lake Israili. Yeye ndio jina lake Israil. Sasa Banu Israil, hawa Mayahudi na Manasara wote ni Banu Israil, ukoo mmoja. Kisha huu Yahudi ni dini na hii An-Nasara ni dini. Mfano hizi ni dini mbili. Watu utateseka kuona Uyahudi ni Unasara. Sasa huyu alikuwa Myahudi baada ya kusilimu sio Myahudi tena huyu Abdullah bin Salam. Kwa hivyo ni Muislamu. Lakini ni katika Bani Israil. Umeona katika Bani Israil. Thumma al-Ansari, kisha al-Ansari. Maana katika wale mnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu huyu ana hadhi kubwa huyu. Huwa min waladi Yaqub, nasikia yeye anatokana na waladi Yaqub.
Nasabu yake inakwenda mpaka Nabii Yaqub. Ita miaka hapo yanasibika kwake mpaka Nabii Yaqub. Lakini ajabu hawa wanaonasibika kwa Mtume salam hawapo, wamekwisha. Watu wakubali. Huyu inawezekana pia akawaacha watoto wako wanaendelea, lakini nasabu nyingine watu hawajazihifadhi. Mtume sana akahimiza watu wahifadhi nasabu. Kama sio kwamba nasabu za kisharifu tu, nasabu zote kila mmoja hifadhi nasabu. Sasa watu wengine wamezipoteza maksudi, na alipoteza hizi nasabu ni makafiri. Ni makafiri ndio walizipoteza hizi nasabu kwa maksudi hasa kubabesha, manake uchungaji wa nasabu ndio uchungaji wa dini. Manake ametajwa ndani ya Qur'ani, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabail litaarafu inna akramakum indallahi atqakum, ili mpate kujuana. Sasa leo wewe unatoka wapi? Wewe babako nani? Babangu fulani. Babu yako? Babu yangu hata simjui nani. Vipi babu yako mjui? Babako ndio kulaumiwa. Vipi wewe umjui babu yako? Huyo babako ndio alaumiwa. Sasa inakuwaje wewe babu yako asijulikane? Hivyo nataka Qur'ani atufahamisha litaarafu, ili mpate kujuana. Mkijuana mtaheshimiana. Tajuana bwana, huyu fulani bwana, huyu mtakiana heshima, hawa ni kina fulani, hawa wametangulia kuingia ndani ya Uislamu mwanzo. Ukiingia ndani ya fiqh Shafia, ule uimamu ule pale pale, aingie tu mtu, aingie mtu tu, aingie. Inachungwa mpaka mwisho na sababu inachungwa mpaka mwisho, mwenye sura nzuri aingie kiblani. Aingie tu mtu mafamba mafamba tu, mtu kakaa mafaulu uso wake aingie kiblani, aingie kiblani mtu mwenye kakaa uso wake mafaulu mafaulu tu aingie bana kiblani. Kishafii katika. Sasa mambo haya yanachungwa, sio mambo ya ukabila bana. Hii ni sumu tu. Ukizungumza vitu hivi utakwambia oh, unazungumza ukabila. Sio ukabila bana, ndio Uislamu bana. Hata Mtume sallam kakemea mtu kujinasibisha na nasabu iliyokuwa sio yake, hata aandalie makalio yake ndani ya moto. Wewe kabila lako fulani hapo, sasa mimi kina fulani mimi. Kumbe sio kabila lake. Kwa sababu gani? Analitia aibu lile kabila. Pengine yeye yuko duni kuliko kabila lile. Sasa wanasema kuna kabila duni, lipo kabila duni. Kwani sio? Kama ilivyokuwa liko tukufu na duni ndipo Mtume sallam kabila lake limetafutwa tukufu ndio akatolewa Mtume sallam. Lao angetolewa kabila nyingine wangemdharau watu. Lakini hawakumdharau kuhusu kabila. Kumdharau kwamba mchawi, ni mwongo, sijui kitu gani, au kumwambia wewe kabila lako wewe utatongoza sisi. Hawakumwambia hata siku moja maneno haya. Wamemjua huyu ni Mkureshi wa kindaki ndaki hasa. Huyu ndiye mwenyewe hasa. Yeye na wazee wake wote wako safi, wamekubali wenyewe Makureshi. Na ndio Mwenyezi Mungu hikma yake kwa mitume yote wametolewa katika wale jamii ambao wao ni bora. Tena wametolewa mijini, hawajatolewa ng'ambo wala mashamba wala mabondeni huko wapi. Kwa sababu julikana watu wanatabu watu. Mtume atoke ng'ambo au atoke mashamba huko, utamjua atamfanya kejeli tu. Kwa sababu mambo yako mjini, mambo yako mjini, mambo yote watu wakitaka staki. Mambo yote kwa mjini, ofisi zote ziko mjini, ingawa zinatolewa tolewa nje ya mji, lakini mambo yote na mji ndio umepanuka. Mambo yote yanakuwa mjini. Sasa mtume ukamtoa huko, watu watamkejeli tu, itakuwa kazi ya Mungu haiende sasa. Lakini Mungu kaeka kila kitu kwa hikma. Sasa huyo Abdullah bin Salam huyu alikuwa na jina kwanza kiitwa Al-Husaini kwa swadi jina lake. Kuna sahaba mmoja aitwa Imran ibn al-Husayn. Yeye alisilimu na babake nafikiri kasilimu huyo. Wote ni maswahaba. Lakini huyu mtume akamgeuza jina lake ile. Fasamahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Abdullah. Mtume akamwita Abdullah. Kwa hivyo akawa anaitwa Abdullah bin Salam. Mwanzo alikuwa Al-Husaini bin Salam. Tuwafia bil Madinati fi khilafati Muawiya sanata 43. Amefishwa mji wa Madina katika ukhalifa huyu Muawiya mwaka wa 43. Wadufina biha, na amezikwa Madina radhiyallahu anhu. Wa aslama ala qadima an-nabiy sallallahu alayhi Madina. Huyu alisilimu wakati mtume anawasili tu, wakati wa kuwasili Madina yeye kaslimu. Mungu kampa hidayah. Wa awwalu hadha alhadith an Abdullah ibn Salam, na hii ndio hadithi ya mwanzo aliyoipokea Abdullah ibn Salam. Hii tunataka kuizungumza ndio hadithi ya mwanzo aliyoipokea huyu Abdullah ibn Salam. Basi anasema qala, amesema lamma qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina, nasoma ndani ya sherehe, zama alipowasili mtume sallallahu alayhi wasallam Madina, Ihtafala an-nasu liruyati, watu walikusanyika kufanya hafla kumpokea bwana mkubwa sallallahu alaihi wasallam. Na siku aliyoingia Madina Mtume sallam ndio ilikuwa siku ambayo anataka kuvishwa taji Abdullah bin Ubay bin Saluli, mkubwa wa wanafiki. Watu washajikusanya wanataka kumvisha taji, yeye ndio awe mkubwa pale Madina pale. Na siku hiyo Mwenyezi Mungu ndio akajalia ndio siku ya kushuka Mtume sallam ndani ya mji wa Madina. Na watu walikuwa shambi sana kwenye majumba yote ya Waislamu kwamba Mtume sallam ameshaondoka Maka, wako katika wanahamu kweli kweli, wanamsubiri Mtume sallam. Kama unavyoona ile picha ndani ya mitandao, ndani ya video TV zinaonyesha namna gani ile hijra aliyofanya Mtume sallam, namna gani shauku alikuwa nayo masahaba kumsubiri Mtume sallam mpaka wamepanda juu ya mitende, wanaangalia misafara tu, bado huyu bwana kutokea. Basi ilipofika siku ile kuingia pale Madina sallam, watu wakamuacha yule Abdullah bin Ubay bin Saluli kama bi harusi kapandishwa stage, watu wamekaa stage wanasubiri aje bwana harusi, mara watu wametoka wote kwenye holi, wamemwacha bi harusi peke yake. Ndio alivyofanyiwa huyu Abdullah bin Ubay bin Saluli. Watu wakamwachilia mbali, hakuvishwa taji, watu wakaenda kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio toka siku hiyo akawa na hikdi, akawa na chuki na bughdha kumchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio alinipokonya mimi nafasi yangu, ilikuwa niwe ndio mkubwa katika mji wa Madina. Hajafahamu maskini, ndio hajaandikiwa hidayah. Kwa hivyo Mtume sallam siku aliyoingia huyu bwana huyu ndio siku naye alikubali kuingia ndani ya Uislamu. Mfahamu eh? Anasema ndio anasema hapa lamma, anasema mwenyewe lamma qadima, anasema huwa awwal hadha alhadith, kapokea hajaonyesha kwamba ndio anasema baba aslama ana qadima an-nabi sallallahu alaihi Madina, ameslimu wakati anawasili Mtume sallam, amewasili Mtume sallam Madina. Wa awwal hadha alhadith ana Abdullah ibn Salam, na hii ndio hadithi ya mwanzo kutoka na Abdullah ibn Salam. Qala, amesema lamma qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Madina, zama alipowasili Mtume sallam Madina, ihtafala an-nasu lirujati, walifanya hafla watu kusanya kutaka kumuona Mtume Mwenyezi Mungu sallam. Si jambo dogo kusikia Mtume Mwenyezi Mungu. Hakuja rais, watu oh, rais anatoka pale fulani leo nitataka nimuone lazima na mimi. Kisha kumuona nimekuwa nini? Lakini kumuona Mtume kwa Muislamu basi unapata nuru yake na imani yako inazidi. Hiyo ndio faida ya kumuona Mtume sallam. Na basi na warisi wa Mtume hivyo hivyo. Ulama, mtu akimuona mwanachuoni mcha Mungu, al-amil, mfanya amali na elimu yake, basi watu wanapata nuru yake, wanapata hidayah. Nadhratul alimi ibadatu, kumwangalia mwanachuoni ni ibada, sababu unapata kuonyeka, unajua huyu ni mtu wa Mungu. Faqalu, wakasema qadima Rasulullah sallam, sema wametoka, anasema mwenyewe Abdullah bin Salam kwamba amewasili Mtume sallam, anasema fakharajtu, nikatoka, fi man kharaja, katika waliotoka, andhuru, naangalia, falamma raaituhu, zama nilipomuona Mtume Mwenyezi Mungu sallam, araftu anna wajhahu laysa biwajhin kadhabi, nilijua sababu huu uso si uso wa mtu aliyemuongo, kwa sababu huyu ni mcha Mungu huyu katika ahli kitab, kaisoma Taurati mpaka ihifadhi, anajua. Kwa hivyo ana elimu yake. Alipomuona tuna sifa za Mtume sallam zimetajwa ndani ya Taurati na Injili, huyu atakuwa hivi, atakuwa yatima, atatoka katika kabila la Waarabu, Mkureshi, atakuwa ni sifa zake, atachunga mbuzi wanyama, huyu atakuwa kitamfunika kiwingu akitembea njiani, huyu miti namtolea salamu, mawe namtolea salamu. Sasa wale kitabu wengine wameuona kweli, lakini wakakataa kwa ile taasubi yao na kishiba chao cha kibani Israeli kile. Hawa watu washindani kweli kweli, hawa wameshindana na Mungu hao. Wachila mbali kushindana na mtu. Kushindana na Mungu. Sasa hawa anasema huyu Abdullah bin Salam radhiallahu anhu, akajua uso huu, huu si uso wa mtu aliye mwongo. Fa awwalu shay'in samituhu, alafu anasema kitu cha mwanzo ambacho umekisikia kutoka kwa Mtume sallam, yakula, anasema ya ayuhan nasu, enyi watu, afshu salam, enezeni salamu, tawanyeni salamu. Naona ndio hii hadithi akaleta Abdullah bin Salam radhiallahu anhu. Na katika Mayahudi inasemekana wamesilimu wanne tu wakati wa Mtume sallam. Mtume sallam anasema lao wangesilimu Yahudi kama 10, wangesilimu Yahudi wote. Namna ilivyokuwa gumu. Wagumu kwa kweli kama baniani kusilimu. Watu wanasema siku kuna msemo hapo ngoja mzungu kafa baniani kaslimu. Baniani aslimu. Tabu kweli kweli baniani amekhtari ache moto bwana duniani. Naudhu billahi min dhalik. Sasa Hawa Mayahudi hao wagumu kweli kweli kusilimu, pamoja kwamba wanaijua haki. Wanaijua haki bwana. Na Mungu kawapa akili kweli kweli. Kawapa akili katika watu wenye akili duniani. Wanasema wanazoni ni wao Mungu ana akili hao. Pia watu wa Irani Mungu ana akili. Sijui na Waturki Mungu ana akili hasa, ni wako mbele kiakili. Sasa fahamu zao, wana elimu manake, na elimu wamepewa, na elimu sio ni akili tu, na elimu wamepewa elimu, na mpaka leo elimu zao kubwa, lakini Mungu basi tu hajataka wakae juu, bado hajaandikia kama tulivyosoma kwenye aya jana, hawakae juu pamoja na hodari wao wote, si watawali tu mara moja ulimwengu wote wauchukue wakaenda, lakini Mungu hajataka. Sasa tuko katika idhlali sisi Waislamu, tuna unyonge wetu. Mbona nini nyadhifa fulani zimeshikwa na watu si Waislamu? Ni sisi wenyewe makosa yetu. Haya, hiyo ndio huyo nani huyu Abdullah bin Salam, anaposema hapa pia kuna hadithi nyingine mundani anasema wakadha warada watushkila bi anna ibn Salam aslama bil Madina wal ahqaf makia. Hizi mambo ya khilafu ujibu bi anna makia illa hadhihi al aya. Faqala Sa'd bin Abi Waqqas, Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, sahaba mtukufu huyo, amesema ma samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, yale ambayo nimesikia kwa mtume Mwenyezi Mungu, ma samitu Rasulullah, yale ambayo nimemsikia mtume Mwenyezi Mungu sana yakul, anasema lirajulin, kwa mtu yamshi ala wajhi al-ardhi, ambaye anakwenda kwenye mgongo wa ardhi, innahu min ahli janna. Ma samitu, sikusikia anasema sikusikia, sikumsikia mtume Mwenyezi Mungu anasema lirajulin, kumtaja mtu yamshi ala wajhi al-ardhi, anatembea anakwenda kwenye huu mgongo wa ardhi, innahu min ahli janna, kwamba yeye ni katika watu wa peponi, illa li Abdullah bin Salam, sikusikia ila nimemsikia mtume anasema kwamba huyu Abdullah bin Salam huyu ni mtu wa peponi huyu. Tupo? Naam. Qala al-Kirmani rahimahullah, in qulta al-mubashsharuna bil janna 10, ukisema kwamba waliobashiriwa pepo kwamba wako 10, fama wajhu, sasa hii njia hii imetokea wapi kusema huyu kwamba hajasikia Mtume sallam anasema mtu anayetembea katika ardhi ni mtu wa peponi isipokuwa ni Abdullah bin Salam, itakuwa ni peke yake? Qultu lafdhu ma samitu lam yanfi asla al-ikhbar bil janna bighairihi. Hii kusema kwamba ma samitu, sikusikia, si yeye tu peke yake atakusikia, haimaanishi kwamba ndio alikwamba hakusikia ndio basi, si mtume wa Mungu yeye. Yeye ni sahaba tu Saad bin Abi Waqqas, alisema maneno haya. Wengi ambao si pepo. Mtume sallam alipokaa siku moja masahaba zake akasema, bana, mimi ni mja, wakati wote naweza nikaondoka hapa duniani. Kama kuna mtu tumekosana tumalizane hapa hapa, tusije tukadaiana huko mbele. Akasema mara kwanza, akasema mara pili, akasema mara tatu, akajitokeza huyo Ukasha ibn Mihsani radhiallahu anhu, akamwambia mimi ya Rasulullah bana, mimi nikosea bana. Masahaba akashtuka, akasema huyu vipi huyu? Anamwambia Mtume akasema nini bwana? Anambia kuna siku umenipiga mimi kwa kadhibi yako. Kadhibi ni kifimbo kile kidogo. Alikuwa ardabahu fi dabati, amemweka nyuma, amempakia kwenye mnyama wake. Ambia ulinipiga bwana. Hivyo wewe. Ambia Bilali, akamwambia Bilali radhiallahu anhu, nenda kachukua kadhibi yangu kwa Fatima. Katoka kaenda kachukua hiyo kadhibu, akaja zake. Akamwambia haya ya Ukasha auqid. Yule akamwambia auqid li basi, mimi nataka nilipize kisasi nikupige. Akamwambia basi chukua hiyo kadhibu. Akamwambia uliponipiga mimi, ulinipiga nilikuwa niko kifua changu kiko wazi. Paja kataja au kifua? Kataja nafikiri paja. Sasa Mtume sana anapandisha nguo, masahaba wanaanza kupiga kelele, wengine wameenda chini hawataki kutazama, sema sasa huyu anafunua uchi wake. Alipoinua vile ule Ukasha bin Mihsan akaenda akamkumbatia Mtume sallam. Hadithi ndefu. Kwanza alijitokeza masahaba akamwambia ule Ukasha, ya Rasulullah, tuachie mimi. Kaanza kusema Sayyidina Bakari na masahaba wengi wengi, nilipizie mimi basi baada ya kupigwa wewe. Hiyo fimbo hiyo aliyokuwa umempiga huyu, basi mimi najitokeza nipigwe mimi.
Yule anambia hapana, mimi nataka huyu aliyonipiga mimi. Sasa akasema huyu sipiki sinani gani huyu? Yaani huyu kamshika mtume wa Mungu anacheza hivi. Kumbe alikuwa na lengo lake. Baada ya kupandisha nguo Mtume sallam, yule Ukasha akamkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumkumbatia Mtume sallam, akamwambia nini kilichokupelekea kufanya hivi wewe? Akamwambia bwana, hakuna lolote isipokuwa tumetaka ngozi yako igusane na ngozi yangu. Ngozi yako umetaka igusane na ngozi yangu. Mtume sallam akasema, mkitaka kuangalia mtu wa peponi, mwangalieni huyu Ukasha. Naona kisha mbashiria wewe. Ukitaka kumuona mtu wa peponi mwangalie. Takeni dua kwa Ukasha kuombeni. Makhalifa wakubwa hapo, lakini wameambiwa mtakeni Ukasha kuombeni dua. Basi ziko nyingi hizo. Umu Sulaimi kambashiria pepo mamake Anas bin Malik. Na wengi au kina Sayyidina Al-Hasan na Sayyidina Husaini wameitwa Sayyida Shabab, Sayyida Shabab ahli janna. Vipi watakuwa bwana mashababu mabarobaro peponi? Ndio shabashiri wa pepo. Fatima Zahra wote hao washabashiri wa pepo. Huyu Sayyidatun Nisa ahli janna. Ndio peponi hao. Wengi basi wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ridwanullah alaihim ajmain. Haya. Wala budda min hadha tawili kaifa wal hasanani, naona kadajab Hasan na Husaini wa azwaju rasuli, wake za Mtume, bal ahli badri, bal ahli badri, lakini hapa pameingia dali kwa ahli badal, ahli badri, watu wa Badri, watu wa Badri wote washakufuriwa dhambi wale. Ameambiwa imalu ma shitum qad ghafartu lakum, Mwenyezi Mungu aambia wale ahli badri wale, fanyeni mnataka, mimi nawasamehe nyinyi madhambi yenu. Ofa kabambe imetolewa hiyo, fanyeni mnatakayo, mimi nishawasamehe nyinyi. Na wao walikuwa kufanya kipuzi? Hapana, bali walikuwa ndio wachamgu zaidi. Ukiambiwa mimi na hiyo ndio tutafanya mambo ya khasi, ulimwengu ugeuke kichwa chini miguu juu. Fanya utakalo. Ah, mtu hajali mtu, mimi nakwenda peponi bwana. Atafanya kila ufisadi. Hao ndio walizidi uchamgu. Hebu waondoshe bwana, usifanye kelele bwana. Mfahamu eh? Kwa hiyo hawa walibashiriwa pepo wengi na ahli Badri. Ahli Badri wote wale watu wa peponi wale. Wale ahli Badri 313 pamoja na mwenyewe Bwana Mtume sallam. Wakana Ibn Salam min saadati al-Yahudi, alikuwa huyo Abdullah bin Salam katika mabwana wa Kiyahudi, muazzaman, mwenye kuadhimishwa kutukuzwa, fil jahiliyati wal Islam, wakati wa jahiliya kabla Mtume sallam hajapewa utume na katika Uislamu alikuwa akiadhimishwa. Wa shahida fatha Bait al-Maqdis wal Jabiyah, amehudhuria kwenye vita sehemu mbili hizo. Ruya lahu an Rasulillah sallama, imepokewa kwake yeye kutoka kwa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, fi ma qila, katika yale ambayo aliyosemwa, 25 hadithan, hadithi 25 yeye kwamba akapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja kwamba yeye ni mwanachuoni mkubwa ambao kapokea hadithi kidogo hizi, na watu wamepokea hadithi mamia, kina wale al-mukthiruna wale na Abi Huraira, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, wana Aisha, Jabir bin Abdullah al-Ansari, sijui Anas yumo, hao ndio walipokea hadithi nyingi hawa. Lakini kuna sababu moja hakutajwa katika yeye, kapokea nyingi mno kweli kweli, lakini hadithi zake zikawa hazikutoka. Kapokea hadithi nyingi sana. Haya, ittafaqa minha ala ithnaini, Imam Bukhari na Imam Muslim wameafikiana katika hadithi mbili, wamepokea inatokana na huyo Abdullah bin Salam. Ukienda katika Sahih Bukhari na Muslim kuna hadithi mbili, Imam Bukhari na Muslim wameafikiana, wamepokea mapokezi yake zote kutoka kwa Abdullah bin Salam radhiallahu anhu. Kadhaa qala al-Qurtubi, pia Imam al-Qurtubi mufassir wa Qur'ani rahimahullah amesema. Wa qala fi Riyad, katika Riyad Salihin, ittafaqa ala hadithin wahid wa infarada al-Bukhari bisani, wameafikiana katika hadithi moja na amepokea Imam Bukhari katika hadithi ya pili, kapokea kivyake peke yake Imam Bukhari. Hizo hadithi mbili niliambiwa kwamba wameafikiana Bukhari na Muslim, kuna khilafu. Kwa hivyo hiyo ndio hadithi ambayo kapokea huyu Abdullah bin Salam. Mbona tumemzungumza sana Abdullah bin Salam? Naam, hao anatakiwa wazungumze tu kama hao, kwa sababu watu wapate kuwajua, na inda dhikri salihina tanzilu rahma. Ikiwa wanatajwa mashekhe tu, je, huyu sahaba mtume tena mtukufu ni aula zaidi kutajwa.
Wasikia sasa Mayahudi wanajua mpaka Kiswahili ya Mayahudi hao. Wasikia sasa anatajwa namna hivi huyu. Anatajwa kwa sababu Muislamu. Sio muovu, si mbaya. Muislamu bwana, ni sahaba Mtume na kapendeza kwa Mtume na alikuwa ni mkweli. Hajakubali kufanya mambo baranganya mbele ya Mtume sana. Basi wamesilimu wanasema kama Mayahudi wanne tu. Ingia mtu akiingia ndani ya mtandao labda kipekura pekura aliokuwa tundu hao, anataka kuwaona ni nani nani waliosilimu. Pia yule mwanamke wa Mtume sallam Safia bintu Huyai, yule ni katika Banu Israila, Myahudi yule. Lakini kaslimu, lakini sio Myahudi tena, lakini bado katika Banu Israili. Safia bintu Huyai akamuoa katika mateka, kisha akamuoa Mtume sallam. Kwa mke katika wake zake alikuwa mfupi, lakini alikuwa beautiful, mzuri. Wale wake za Mtume wale wengine katika wivu wao wakamtizama, wasema mwanamke huyu mzuri kweli kweli, kaja kuingiza idadi katika ukeweza huyu. Wakawa anamfanya istizam tena shere, amuta kifupi mta kifupi. Wala kusema hivyo tuwasengenyi, ndio habari ndio zilivyo, tarehe lazima izungumzwe. Lazima wala mtu akisema mzungumze Bibi Aisha kwamba mpaka baya wivu kwamba labda amdhalilishe kwa lipo, adhaliliki bwana. Yule mke wa Mtume yuko Bukhari, yuko na Mtume sallam. Hadhaliliki kabisa, lakini wakiweza lazima tuzungumze habari. Akimwita kifupi, yule anambia mpaka akajifakhiri, akamwambia mimi babangu bwana ndo sahaba mkubwa wa Mtume sallam. Bibi Aisha anamwambia huyu Safia. Yule akamwambia Mtume bwana, huyu mwanamke anipata mimi. Anajifakhiri sana kwa bwana aniita mimi kifupi, ananiambia mimi sijui yeye babake ndio sababu yake mkubwa. Akaambia mwambie wewe kwamba na wewe ama nini mzee wako ni nani? Harun. Maana nasabu yake arudi mpaka na Nabii Harun, si kama hivyo. Katika Banu Israila, wana Banu Israila mitume wale. Akamwambia mimi wewe unasema babako sijui ndio nani? Mimi narudi kwa Nabii Harun mtume wa Mungu. Wewe ndio babako tu sina baba sababu mtume. Mimi kwa yule akaona huyu hapana. Hizo habari hajatoa yeye mwenyewe, lazima kaambiwe na mtu mwingine. Alikuwa na akili besha kwa sababu ni mwanachuoni. Mwanachuoni mcha Mungu. Kwa hivyo wale majibu mengine yale wapinzani wake anajua habari ni lazima kaambiwa na mtume. Kama hivyo kwa akizozana na Bibi Fatma kwa sababu ya wivu wa mamake tu basi. Hivi mara hivi, mara hivi, mara hivi. Ambia mamako bwana kaolewa sayyid bwana, lakini mimi mtume kanioa bikra. Bibi Fatma maskini asikitika, anambia huyu ananiambia hivi, anambia mwambie basi wewe, anakuambia kwa mamako kaolewa ni sayyid, mwambie basi mamangu kampata babangu mimi hali ya kuwa babangu bikra. Akamjibu hivyo naye. Akajua yule shamba ni nasi wake mwana Fatma. Haya, kaambiwa basi, ikawa kidogo shwari, mawimbi yakapungua. Kwa hivyo ni mizozo mambo ya kike tu haya. Tufike hapa bwana. Mwenyezi Mungu atuwafikie, tutoleane salamu kama alivyotaka Mtume sallam kwa ikhlasi. Mwenyezi Mungu kwanza atutie imani, alafu atupe hayo mapenzi, kisha tutoleane salamu. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.